Tuko na mtumishi wa Mungu anayekwenda kwa jina la Beda Andrew. Beda Fabian Andrew. Nilisahau jina la Fabian.
Beda Andrew Fabian. Yeah.
Okay, nimeona kumekuwa na picha sasa hivi unazipost afu then chini unatuandikia mambo yatakuwa sawa. Na nikaona miongoni mwa picha mojawapo ya tukio lililotokea hivi karibuni juzi hapa pale Karume, kwenye soko la Karume. Kaona jamaa mmoja anawaza alafu kaandika mambo yatakuwa sawa. What was the background? Nini kilitokea hasa mpaka tukapata nyimbo hii ya mambo yatakuwa sawa?
Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa naongea naye kwenye simu. Amesoma, unaona. Familia inamtegemea. Akawa analia, yani nilikuwa naongea naye kwenye simu analia. Nikawa tunafarijiana, namfariji, nikamwambia sikia, mambo yatakuwa sawa. Yaani wewe usilie ikapelekea time umkufuru Mungu kwa sababu ya situations unazopitia.
Of course.
Then pale ndo nikaanza kwa sababu mimi nyimbo huwaga napataga hivyo. Situations zinanifanya ni create a song na nikirelate hata pia kwenye Bible, the story of Job, Ayubu.
Or create a song. Okay.
Kuna time mkewe alimwambia, "Ah, simkufuru Mungu ufe."
Ah.
Unaona? Lakini Ayubu alijua tu kwamba mambo yatakuwa sawa kwa sababu anamwamini Mungu wake.
Yatakuwa sawa.
Unaona?
Mambo yatakuwa sawa.
Kwa hiyo then ujumbe ndo ukatokea pale.
Ukatokea hapo.
So nikajirekodi kwenye simu, nika create melody kwa sababu na compose pia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Imagripa, ilibidi nimtafute Imagripa kwa sababu nilijua kwa mziki huu.
Nimemsikia DG mule ndani. Magripa.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu najua aina fulani ya mziki nikimfikishia producer fulani atanitengenezea, na nikipata ala fulani itanisaidia mimi ku Unaona?
Fulani. Ni vizuri zaidi. Itakuwa nzuri zaidi. Yeah.
Kwa hiyo nikawapelekea DG Imagripa na Brake Dixon wakautengeneza vile ambavyo nilikuwa nataka, na namshukuru Mungu.
Tengeneza, okay. Ulikuwa unataka.
Ilikuwa poa.
Inafanya vizuri.
Yeah, ilikuwa poa.
Nimependa sana the idea of saxophone pale mwanzoni pale.
Saxophone yule ni jamaa mmoja ndo Shantiba. Jamaa fulani apiga saxophone poa sana.
Piga saxa.
Yaani ukiusikia ule wimbo utaenjoy, na magitaa fulani yako background sana, lakini anapenya moyoni.
Ukisikiza tu ile Napenya moyoni.
Magitaa ya Magripa.
Ile saxa ile mimi ndio inanichanganya sana moyoni wangu.
Ah, hatari, hatari mzee.
Changanya sana. Mtazamaji, album ya Beda Andrew inayokwenda kwa jina la Kweli imekwisha kutoka na inapatikana kwenye digital platform zote unazozifahamu wewe.
Kweli.
Hapa namaanisha Maboomplay, iTunes, Spotify, Deezer, kote huko ukifika kule
Boomplay, ma iTunes, ma Spotify, ma Deezer, kote huko. Na hata physical unaweza ukapata
physical. Yes, unapata, I mean unapata, niliona kwenye 15 kwa shilingi 15,000 ya Kitanzania.
kwa only 15, 15,000.
Hiyo inakuwa ni sadaka yako kwa ajili ya kuhakikisha kweli inaendelea. Yule ambaye Mungu amempa kweli anaendelea kuishi na maisha mengine yanakuwa yanaendelea, yanakaa vizuri zaidi. Beda, mimi nikushukuru sana big brother.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nimekuwa na time nzuri sana kwa mambo machache
Thank you so much for this. Yeah. Mambo machache lakini
tulio share. Hopefully kuna vitu watu watakuwa wamevipata vidogo, watakuwa
sana vingi sana. Mimi to me I really nimependa the way ulivyoweza kuonyesha kwamba wenye hela na wasiokuwa na hela within the industry wanahitaji kuwa linked. Yani huyu ambaye ana hela amtafute mwenye akili aweze kulink hela na akili ili tuwe na matokeo fulani, mambo yaende.
Mambo yaende. Yeah. Mimi naamini kama wanasikia wenye hela watawekeza kwa wenye akili, na wenye akili pia wasivimbe na akili zao, watafute wenye hela.
Yeah. Kwa watu wenye akili. Wasivimbe sana na akili zao. Tunahitaji. Okay, sasa on top of that I remember nilifanya mazungumzo fulani na Paul. Sijajua kama hii nyimbo ipo kwenye Kweli. Inaitwa Jua na Mwezi.
Ili Jua na Mwezi. Jua na Mwezi ni wimbo ambao Paul ali idea ni ya Paul Clement actually.
Yeah, okay.
So mimi nilichokifanya nilijazia jazia tu maneno.
Okay. Yeah.
Ni wimbo ambao ulihitajika kuwepo kwenye Kweli, lakini kwa sababu tu za kiufundi ukashindikana, lakini tutau release.
Kweli, yeah. Kashindikana.
Ni wimbo fulani
Okay, yeah. Alituimbia of course. Kuna namna ambavyo aliweza kuianalyze hiyo nyimbo.
tu, yani, yeah, nadhani ulienjoy, eh?
Nilisikia kushindana.
Hatuna haja ya kushindana.
Sasa ndio iko ninachosema kwamba probably jua wanaweza wakawa ni watu wenye akili na mwezi wanaweza wakawa ni watu wenye hela.
Kila mmoja yeah. Tunahitajiana.
Tunahitajiana.
Kila mmoja ana nafasi yake.
Kwa hiyo bro, tunamvalisha pete lini yule nani? Yule bidada.
Yule dada yule.
Of course.
Yule dada anavalishwa pete lini yule?
Tuendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari.
Kunyenyekea wapi?
Tusisahau
Beda, time inaenda mwanangu. Unajua mambo mengine ni kufanya maamuzi na maamuzi yakaeleweka.
muda unaenda, lakini sijui nisemeje. Mungu yupo bro.
Yupo eh? Ah, sisi tunajua Mungu yupo, lakini kuna mambo mengine, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi.
Mungu yupo. Ni ya mwanadamu, lakini jawabu
So malaika hawashuki kuja kumvalisha pete yule binti, ni wewe, ni jukumu lako blaza.
yeah. Na ananivumilia. Tuendelee kujifukiza na kunawa maji tiririka.
Tuendelee kujifukiza.
Na kunawa maji tiririka.
Hivi within Tanzania nani unamkubali sana katika waimbaji wetu wa gospel ambao tuko nao? Na usiniambie wote. Be honestly.
Mimi namkubali Paul.
Paul. Why Paul?
Samani lakini hujasema wote. Namkubali Paul Clement, namkubali na Ambwene.
Sija. Okay.
Paul mimi nakubali utulivu wake na the way alivyokuwa anaheshimu mchakato. Unaona? Kama kuna watu wameheshimu mchakato na ukuaji wao umeonekana ni Paul Clement.
That's true. Kabisa.
Unaona? I really appreciate the brother. Na appreciate pia Ambwene kwa uwezo wake wa kushift na muda. Ambwene wa 2000 na Ambwene ameanza, anakwambia ameingia katika, ana miaka zaidi ya 20 kwenye industry.
Kwenye industry.
Lakini hajawahi kuchuja.
Na bado anaweza ka
Yani ameweza kuconnect kutoka generation to generation.
generation to generations.
Hicho ndio kitu ambacho nakishangaa kwa yule bro. Na pia ameweza kustiki kwenye aina yake ya kitu. Ambwene anafanya storytelling.
Of course, yeah. In a very nice way.
Na hicho ndio kitu ambacho kinanifanya, yani ukiwaza tu kuna aina ya muziki ukiwaza unamwona Ambwene.
Kuna dogo mmoja niliwahi kusikia nyimbo yake fulani akaiimba. Nilivyoisikiliza hii nyimbo nikasema, hii ni format ya Ambwene.
Umeona sasa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinanifanya ni mkubali yule bro na nifunze nibaki na aina yangu ya muziki.
Ubaki na ubaki na aina yako ya muziki. Yeah. Na tukienda kule nchi za nje, nani unamkubali zaidi?
Kwa Afrika kwanza. Kwa Afrika kuna mtu anaitwa Tim Godfrey. Tim Godfrey, kuna mtu anaitwa Pompi pia. Then kule kwa wenzetu kule kuna mtu anaitwa Kirk Franklin.
Wenzetu kule unamkubali sana.
Napenda the way jamaa anavyo stick kwenye ukweli. Kuna time anazingua na anakiri amezingua.
Zingua.
Na passion yake pia kwenye mziki.
Mziki.
Yeah. Na alivyoweza kuconnect na generation pia. Sio kitu rahisi sana kuunga generation iliyopita na ya sasa hivi na bado ukabaki katika yeah.
Sio kitu rahisi. Ukabaki. Kuna watu generation inavyokuwa iko transformed wanaachwa kwenye generation iliyopita.
Ni kazi. Ni kazi sana.
Mwanangu umenipa mazaga hapo kwamba uwezo wa kuondoka na kizazi kinachokuja.
Kwa ni jicho tu kuona watoto wa sasa hivi wakoje waliopita, kuona unga vipi na hao vijana.
Tunaendaje?
Unaona? Lakini pia kuona kizazi kinachokuja kitahitaji nini. Kwa hiyo unajaribu kuwa nao.
Kitahitaji nini? Join with them.
Lakini at the end of the day usitoke katika identity yako. Sio kwa sababu kizazi cha sasa hivi ni cha kucheza, ambao ukamwona akatoa wimbo anacheza naye shakushaku ama bia, no.
Wa kukimbizana kimbizana.
Lakini kuna mitazamo tu ya jinsi ya kushift na generation ambayo
Within your own things ambacho Mungu amekupa.
that's it. That's it bro.
Okay. Sawa sawa. Imetoka orodha ya wadada 50 wa Injili wenye mvuto na wenye hamasa na wenye ushawishi mkubwa ndani ya bara la Afrika. List ya watu 50 ya walio wengi ni waimbaji ndani ya gospel, not watu wote, lakini wadada ndani ya gospel. Na Tanzania hatujatoa mdada hata mmoja. What's your view kwenye hili? Tumeonewa au inakuwaje?
Hamna, hatujaonewa. Pengine tunahitaji kukaza zaidi ili tupate na sisi kuingia huko.
Okay.
Sababu ni jitihada tu na kuamua kuwa sharp, kutap jumbe na kuamua kuzifikisha, kuzipresent in a good way.
Okay.
Yeah.
Na ungepewa nafasi labda wewe ndio ungekuwa jaji katika kufanya selection ya wale most influential church girl. Tanzania kwetu tunafikiri ungemweka nani?
Wapo. Wapo. Wapo wengi. Sasa in In which sijui nikwambieje. Sijui katika category gani, wahubiri, waimbaji.
Tuzungumzie katika eneo ambalo wewe upo, ambalo nafikiri utakuwa na uwanda mkubwa sana, waimbaji.
Yupo Rose Muhando.
Rose Muhando.
Yeah.
Ametisha brother. Ametisha sana, ametisha sana.
Yupo Rose Muhando.
Nimependa umesema Rose Muhando kwa sababu kuna category nyingi tunaziangalia kwenye game hiyo kwa muda mrefu. Ya, tunaangalia nini tena kingine? Of course ameshakuwa na impact kubwa sana. Not tu ndani na bado ana impact mpaka sasa hivi.
Na bado ana impact. Mi sijaona mwanamke ana energy kwenye stage kama Rose. Samahani, lakini lakini sijaona mwanamke kwenye industry ana energy kama Rose.
Yeah, of course. Alafu na kitu kingine ambacho mimi bro nachoweza kuzungumza, uwezo wa Rose kwenye yale yaliyomtokea, alafu akarudi tena with new energy na akaendelea kupush. Juzi nilimuona alikuwa yuko Rwanda na yule mwamba aliyeimba sana nyimbo zake. Kuna mwamba mmoja anatusumbua sana kule TikTok na nyimbo za nani, za Rose Muhando. Nimeona ameenda Rwanda, wameimba naye the same stage na Rose Muhando. Kwa hiyo waga naangaliaga uwezo, unajua bro, ni watu wachache sana ambao they can go back again kufanya kitu kile kile mara baada ya kumess up.
Hakuna kitu kigumu kama comeback mzee. Yani kwamba watu walishasema kwamba wewe sio wa kwetu tena. Yani watu wanakukataa, lakini Mungu anafanya jambo la ajabu, anawaaminisha tena. Mzee, hicho kitu wengi waga wanapotelea huko baada ya kudondoka, wanaamua kuachana na nini, tuendelee, watu walishanikataa. Lakini ajabu ndio ushangae Rose amerudi na bado ni mama yetu ambaye I wish nifanye naye ngoma.
Amerudi tena. Yuko fire, been hot. Wish naye. Rose Muhando, wherever you are, my brother here, Beda Andrew.
Yani
Anawish afanye. Sasa nyimbo zake yule mikimbizano ule mtawezana kweli?
haishindikani. Yani tukikaa chini tuka structure, kwa sababu tumeimba naye kwenye ile nyimbo ya msiba ile.
Yeah, msiba of course.
Yeah.
Yeah.
Kama tuliweza kufit naye kwenye na ile.
Itawezekana.
Anaweza, of course Rosie anaweza kuimba. Yani to be honest, hii physical anaweza kuimba.
Yeah, of course, yeah, anaweza kuimba. Na nimeona siku hizi anafanya mpaka live.
Anafanya, anasukuma.
Mpaka live anafanya, anasukuma.
Kwa nadhani
Mabisa. Mabisa, wherever you are bwana, make sure bwana. Make sure bwana. Wewe ndo tunakutegemea connector.
boss
Boss Mabisa.
Mabisa.
Awe connected na Rose na mambo yakae vizuri. Beda, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru sana bro.
Thank you so much.
Mungu ni mwema.
Tunaweza tukakupata where?
Instagram Beda Andrew, Facebook Beda Andrew,
TikTok mjini, TikTok upo kule?
Beda Andrew 4. Beda Andrew 4, if not Beda Andrew 8.
4.
Nipo kule.
Okay.
Nitashare pia kwenye Instagram, wataiona account yangu ya TikTok tena.
Okay. That would be so nice. Itakuwa vizuri.
That's it.
Until next time, tulikuwa tuko na Beda Andrew, miongoni mwa watu ambao wana mindset nzuri. Me, I really appreciate your mindset, big bro. Yeah, Mungu akusaidie. Uchumi ukikua sana huko mwishoni unaweza ukaanza kuja kuwapa watu strategic za kiuchumi na maisha yako yakakaa vizuri.
Pole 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 tunasaidiana kwa sababu sisi bado tunajifunza.
Pole pole tutafika.
Tunajifunza huko.
Mia. God bless you so much.
Thank you so much.